Sehemu ya kwanza ya jambo lenyewe ni mabadiliko ya tarehe ya maandamano ambayo awali yalipangwa na yalitangazwa ingekuwa tarehe 13, lakini nitawaeleza mabadiliko yake na sababu zake. Lakini sehemu ya pili ni maandalizi ya maandamano menyewe yamefikia wapi. La tatu ni njia zitakazotumika katika maandamano, na la mwisho utakuwa ni wito kwa Watanzania wote. Kwa hayo mambo manne ndio nakusudia na tumekusudia tuwaite tuzungumze nanyi na kupitia nyie tuwe tumezungumza na Watanzania. Waheshimiwa wanahabari, jambo la kwanza la kuhusu mabadiliko ya tarehe ya maandamano. Awali katibu mkuu wa chama alitangaza kwamba maandamano ya jiji la Mwanza yatafanyika tarehe 13 mwezi huu wa Februari. Na ilipofika tarehe 5, katibu wa kanda pamoja na viongozi wa jimbo la Ilemela walikwenda halmashauri ya wilaya ya Ilemela kwa ajili ya kupeleka barua ya kuomba kibali cha kutumia uwanja wa Furahisha kwa ajili ya mkutano, kwa sababu maandamano yetu yataanza na yataishia kwenye mkutano wa hadhara utakaofanyika kwenye uwanja wa Furahisha ambao uko manispaa ya Ilemela. Kwa hiyo walikwenda kupeleka barua ya kupata kibali cha uwanja. Walipofika siku hiyo ya tarehe 5, waliwakuta maafisa pale. Anayeshughulikia swala hilo wakaambiwa ni afisa utamaduni ambaye hakuwepo ofisini. Wenzake wakampigia simu, naeleza kirefu ili lieleweke. Wakampigia simu akawaambia, angalieni kwenye kalenda ya Februari. Kwa kawaida kama kuna mtu anachukua uwanja tarehe fulani, huwa tunazungushia tunaandika hapo. Kwa wenzake wakaangalia kwenye kalenda ya Februari, wakakuta tarehe moja tu ambayo ilikuwa imezungushiwa ni tarehe 11, na jina la mtu aliyekuwa ameuomba tarehe 11 limeandikwa. Kwa wakamwambia tarehe 13 haina mtu. Akakubali kwamba wapeni. Yule afisa mwingine aliyekuwepo ofisini akazungushia tarehe 13 na akaandika Chadema, akaandika namba ya simu ya katibu wa kanda. Kwa hiyo wakaambiwa siku ya tarehe 16 warudi ili wapate barua na wapewe control number waweze kulipia, kwa sababu kuna kulipia ule uwanja wanapotaka kutumia. Kwa hiyo wakaondoka kwa amani kabisa. Tarehe 16 wakarudi.
Tarehe 6.
Tarehe 6, I mean tarehe 6. Tarehe 6 wakarudi. Waliporudi tarehe 6 wakaambiwa ile tarehe 13 mlioiomba kuna mtu mwingine alishaomba tayari. Hasa wakauliza, huyo aliyeomba, kama utaratibu wenu ni kuzungushia kwenye kalenda, kwenye tarehe ya mtu aliyeomba, huyu muombaji mwingine yeye aliandikwa wapi? Wakasema kwenye faili. Okay, basi leta hilo faili tujue huyo mtu ni nani, sisi tuzungumze naye kirafiki, anaweza kutuachia. Yule bwana aliwaweka pale masaa 4, faili haijaletwa. Kuanzia saa 4 mpaka saa 8 faili haijaletwa. Wakagombana pale, baadaye akasema basi mje muone mkurugenzi kwa sababu ndio mwenye uwanja mwenyewe, mimi sishughulikii tena. Masaa 4 faili liko ofisini la kuonyesha huyo aliyeomba halikupatikana. Mimi wakati huo nilikuwa niko safari nakuja, wakaniambia kwa tukakubaliana tarehe 7, yani jana, twende tumuone huyo mkurugenzi. Saa 1 asubuhi jana tulikuwa ofisini kwa mkurugenzi. Tulipofika, cha kushangaza, tumefika pale wakatupatia barua ya kuruhusu kutumia uwanja. Tarehe ngapi? Tarehe 12. Sisi tumeomba tarehe 13, mnatupatia tarehe 12. Halmashauri siku hizi inapangia watu tarehe za kufanya mikutano. Yaani sisi tuombe tarehe 13, wewe utupe kibali cha tarehe 12. Yaani unatupangia.
Wanasema wao tarehe 13 ina mtu. Sababu ya kubadilisha ni hiyo ya kwamba tulikwenda tarehe 5 tukaambiwa uwanja uko wazi, tarehe 16 ikabadilika na tarehe 6 ikabadilika na tarehe 7 ikabadilika zaidi. Kwa hiyo tukaamua tuchukue tarehe 15 badala ya tarehe 13.